Kwa sasa hivi wakala una mashamba 16 na mengi yanafanya kazi kasoro mashamba 4 tu. Kwa hiyo tumewaita wasimamizi wa mashamba pamoja na mabwana shamba walioko katika maeneo hayo. Lengo letu ni kuwaweka pamoja, lakini pia kushare au kushirikishana taaluma mbalimbali zilizopo katika uzalishaji wa mbegu. Watumishi hawa katika mashamba haya yaliyoko yametawanyika katika ekolojia mbalimbali za uzalishaji wa mbegu nchini, wanazalisha mbegu za mazao mbalimbali. Lakini kama ilivyo ada kwetu sisi, tunatamani kila wakati kuwaita pamoja na kujaribu kuangalia progress na kuwa na focus ya pamoja. Kama mnavyoelewa, serikali imetoa maelekezo mengi, na moja ya vipaumbele vikubwa katika serikali yetu ni kipaumbele kimojawapo ni kuongeza uzalishaji wa mbegu mbalimbali za mazao mbalimbali nchini. Lakini sio hivyo tu, kipaumbele kikubwa cha Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla ni kuweka umwagiliaji katika mashamba ya mbegu. Kwa hiyo tumeitana hapa kwanza kuona changamoto zilizopo hasa kwenye eneo la upatikanaji wa mvua, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia katika uzalishaji wa mbegu. Lengo letu ni kwamba tayari taasisi imepiga hatua katika mambo mbalimbali hasa kwenye uzalishaji wa mbegu, na tumeongeza kwa kweli uzalishaji wa mbegu na mashamba yote yanafanya kazi, na wanaofanya kazi wasimamizi ni hao mabwana shamba. Kwa hiyo tumeitana hapa Arusha kwenye shamba la Ngaramtoni kwa ajili ya kujengeana uzoefu na kubadilishana mawazo namna bora zaidi ya kuweza kupokea maelekezo ya serikali na kutembea nayo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba angalau asilimia kubwa wote wamefika, na tunaona kabisa kwamba angalau hawatarudi kama walivyokuja, kwa sababu program ni tight kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunaweka vipindi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba basi tunawashirikisha namna bora ya kuweza kufanya kazi na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Swala la upungufu wa wafanyakazi sio kwetu tu, ni maeneo mengi, lakini tumelifanyia kazi na bahati nzuri limepata mwitikio mkubwa sana kwa level ya wizara, na hata tulivyopata ugeni wa waheshimiwa wabunge waliliona tunachokifanya sasa hivi, na ndio maana tuko na, ukiona vijana wetu wengi ni wadogo, ni vijana wa umri mdogo, lakini lengo letu ni kuwakuza. Tunafanya strong mentoring program na kuwasaidia, hasa tukitumia mabwana shamba ambao tayari ni wastaafu, kwa sababu lengo swala unapokuja shambani ni kuintegrate knowledge uliyoisoma, lakini pia na skills mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kwa namna nyingi sana kuwashirikisha uzoefu wa aina nyingi nyingi ili waweze kujazia pale ambapo penye mapungufu. Kwa moja ya program tunaofanya ni hiyo, kuwaita na kushare knowledge na kuwa upgrade wale ambao ni mabwana shamba ambao sio wazoefu, ili waweze kuendelea kupata uzoefu katika maeneo mbalimbali. Lakini tunaamini serikali imeshalipokea, na hivi tunavyoongea naamini kuna mchakato wa kuweza kuongezewa, na tunategemea kabisa kwamba tutapata ajira pia ili kuongeza watumishi. Swala unaweza ukapata watumishi, lakini watumishi wenye uzoefu lazima wajengwe. Kwa hiyo sisi kama ASA kazi kubwa tunaofanya ni kuwajengea uwezo hao wasimamizi wetu wa mashamba ili waweze kufanya kazi vizuri na kuongeza tija, lakini pia kujua mazao ya wanayozalisha na pia kujaribu kutunza afya ya udongo na kujaribu kuongeza angalau uzalishaji kwa namna ambayo tunatamani iwe sasa hivi.